Yako, ni aje unaweza ficha bwana yako, ni aje unaweza ficha mke wako. Biblia inasema ya kwamba wakati Job watoto wake walikuwa wako na gathering ama wako na celebration, each at his house in turn, they would send an invitation to their three sisters to eat and drink with them. Naye Job alikuwa anafanya aje? Hii ndio kulinda jamii yako. Whenever around the banquet was over, Job alikuwa anaficha jamii yake aje? Job would search for his children and purify them, rising up in the morning to offer burnt sacrifices for all of them. Unaona, hivi ndivyo tunaficha jamii zetu, wake wetu, mabwana zetu na watoto, ya kwamba alikuwa anawapurify. Na katika lugha ya kileo ni kutubu dhambi kwa ajili ya jamii yako, unawaficha. Kuna point. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba tunalinda jamii zetu ni kwa sababu wanaweza kuwa wamekosea Bwana pasipo kujua, na wakati wanakuwa punished, lazima hata wewe itakuwa affect. There is no way bwanangu atakuwa punished ikose kuni affect, lazima itani affect. Hey, na niko na point, haleluya. Na nyinyi msiangalie mtoto akilia, mnisikize ndio usipitwe ya kwamba tubu dhambi kwa ajili ya watoto wako, tubu dhambi kwa ajili ya bwana yako, tubu dhambi kwa ajili ya mke wako. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu Mungu akimwadhibu uko ndani, watoto wakiadhibiwa uko ndani, mke akiadhibiwa uko ndani, lazima itakuaffect. Akigongwa na ugonjwa, hata bibi ya Job aliafektiwa. So lazima uwe unatubu dhambi zao wakati unaomba, na ni wakati umetenga katika maombi yako ya kuombea your family members, ya kwamba unaomba mambo mengine, lakini unatenga time katika your prayer time ya kuwataja wote mbele za Bwana na kutubu dhambi zao, waficha in the name of Jesus Christ. Ni aje vingine tunaficha jamii zetu, kuwatolea dhabihu. Hata Yesu alitolewa, hata Samuel alitolewa, na hata Job alikuwa anatoa. Na kitu kingine Mungu ananiletea, hatuombi siku moja unasema niliomba, tunakaa tukiomba, hata dhabihu tunakaa tukiwatolea. Have a very powerful point. Watu wanafikirianga kutoa ni once. Ona kĩrĩkanĩro nĩ kĩerũhirio. We have an old covenant and a new covenant. Kwa hivyo hata Job hakuwa anafanya mara moja. Biblia inatuambia whenever alikuwa akifanya fanya. So unakaa ukiwatolea dhabihu katika jina la Yesu Kristo. Unaweza tenga Januari ya kutoa dhabihu za jamii na pia Juni unarudia. Wacha nikwambie, hao wamefichwa, wamefichwa na manyoka katika River Nile na macrocodile katika River Nile wamefichwa. Let me tell you. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatubu dhambi zao, unawatolea dhabihu as you pray. Ninakuombea ufiche jamii yako katika jina la Yesu Kristo. Hata kama shetani ajaribu aje, hawezi kuwafikia, hawezi kuwafikia, hawezi kuwafikia katika jina la Yesu Kristo. Nimesema ya kwamba tulinde kazi zetu. Tunalinda kazi zetu aje? Malachi 3:10. Oh my God and my Father. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu hapa ndio unatoa fedha. Hivyo ndivyo tunaficha katika kutoa fungu la kumi. Na haya mambo Roho Mtakatifu amekuwa akirudia in this church. Hivyo ndivyo unaficha kazi yako. Kama hutoi fungu la kumi, Biblia inasema tuendelee, bring the fruit 10% into the storehouse so that there may be food in my house. Test me in this way, says the Lord of hosts. Ehe, hivi ndivyo unalinda kazi. Wewe ambaye uko na kazi, see if I will not open the floodgates of heaven and pour out a blessing for you without measure. 11 ndio muhimu sana, kwa sababu hapa ndio mwovu shetani anapiga kazi yako. Biblia inasema 11 11 ya kwamba I will rebuke the devourer, nitamkemea mharibifu. My friend, kama hutoi fungu la kumi, kazi yako inaweza pigwa, inaweza kuliwa na crocodile in River Nile. I'm telling you, kikapu itaingiza maji. Lazima uwe unatoa fungu la kumi kama unataka Mungu. Na amesema vizuri sana, I myself, I will rebuke the devourer for you so that it will not ruin. Hey, inaendelea powerful. Ruin the produce of your ground and your vine in your field will not be barren, says the Lord of hosts. Bwana ukisema, says the Lord of hosts. Ikisema hivyo imemalizia. So kama hivi ndivyo tunalinda makazi zetu, wale ambao wako nazo, lazima uwe mtu wa kutoa fungu la kumi. Kama unataka Mungu alinde kazi yako, biashara yako.
Wa kwanza, first fruits itakuletea. Sasa akipewa bills zinakuwa nyingi, anaona Mungu ataelewa. Na wacha nikwambie, Mungu haelewangi. Akielewa kwako, aelewe kwa kila mmoja.